Ifta mwanangu, neno nakupenda linaweza kuadimika kwenye vinywa hivi vya wazazi wako, lakini haiondoi ukweli kuwa sisi ndio nguzo yako. Saa haisimami kijana wetu. Kesho itakukuta ukiwa si huyu niliyebahatika kuongea naye leo. Kabla haijafika, natamani kueleze baadhi ya vitu. Yuko wapi shujaa mbele ya muda? Kama utapata nafasi ya kuishi, usipuuze hilo. Ishi kweli kijana wangu. Ishi ukitambua kuna second chance ya kuishi. Wakati unasogeza siku mbele, uelewe mstari mwembamba uliopo kati ya kula ujana na kuharibu future yako. Litambue fumbo lililopo kati ya kuvumilia na kupoteza muda. Wazazi wako tunakupenda sana, pengine kuliko yoyote yule. Kesho kutwa ukimwona mama yako against chochote kile, kisha ukagundua kuwa haipo sahihi, basi huo ndio usahihi wake mwanangu. Hakuna vita inayopita mbele ya uwanja wa mama yako kisha isihusishe upendo wake kwako. Hilo weka akilini. Mwanangu, chochote kinachokufanya ukose amani hakitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Kama kiwezi kuondolewa, basi ondoka wewe. Hiyo ndo kanuni ya maisha. Ukimya wako huongea wakati sauti yako haiwezi kufanya kitu chochote. Chunga kigugumizi chako. Hapa tukakushauri kuwa kondom ni kinga ili kuzipa uhai biashara zao. Wazazi wako tunakwambia kinga ni kuwa mwaminifu na mpenzi mmoja aliye salama. Zile posti zao na DP za watoto wao huko WhatsApp zisidanganye hisia na mihemko yako. Usiruhusu seksi kufanya baba wakati pesa haijakufanya kuwa mwanaume. Kauli ya kuwa yaone haina uhusiano wowote na magorofa. Mwanaume akaombiwa jasho kwenye utafutaji wake. Mjini cha bure ni salamu tu mwanangu. Utakutana na wengi wenye uwanja huu unaoitwa maisha. Usiogope wenye dharau, kwani wao si watabiri wa kifo chako. Miluzi mingi ulipoteza jibwa. Ukiwa mkubwa, usipoteze muda wako kwa kujieleza kwa watu. Watu husikia tu kile wanachotaka kusikia. Ifta mwanangu, usiweke moyo kwa kicheche wa kupita. Chagua vyema mama wa familia yako. Hakuna ndoa iliyolelewa na makalio uliyoyapenda. Kwenye suala la elimu, usimwache ende zake. Hakuna kitu ghali kama ujinga. Sijui unanisikia mwanangu? Unaweza kujisahau. Ufundishe moyo wako kuridhika, macho yako kukinai. Mjini kuna vya watu mwanangu. Tamaa ina matokeo ya kuponza pekee, aidha uwe chawa au wa kiume uolewe. Watu unaowaita marafiki leo ndio connection ya watoto wako kesho. Chagua watu sahihi wa kuwategemea kijana wangu. Tengeneza marafiki kuliko maadui. Mwili wako utafika kaburini kwa matairi kijana. Kuwa humble kwa kila kitu. Mahali fulani kipo kipande cha mti kinakomaa ili kitengeneze jeneza lako mwanangu. Kwa leo ni hayo tu kijana wangu. Nikipata nafasi nitakwambia mengine. Haya twende Kimanzi chana tukalime.